Ni siku kadhaa zimesalia kwa waumini wa dini ya Kiislamu nchini kote kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr, lakini sikukuu hii itasherekewa kwa tahadhari zaidi kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Asilimia kubwa ya Waislamu nchini kote wamezoea kusherehekea sikukuu hii kwa kuweza kula chakula cha mchana na watoto yatima, watu wenye hali ya chini kimaisha, lakini watoto kuenda kwa majirani kupokea zawadi za Eid, pia kualikana majumbani kuweza kula kwa pamoja ili mradi tu watu wote wafurahi katika siku hii. Ila kutokana na janga hili wanachukua tahadhari gani wananchi?
Kutokana na maradhi ya korona, tumejipanga kusherehekea sikukuu yetu tukiwa ndani pamoja na familia yetu.
Vipi kuhusiana na labda mama baba kuja nyumbani, hamtowaruhusu kabisa kuingia katika familia ama itakuwaje?
Inategemea. Inawezekana kama mfano mama kaja tutampokea, hakuja sisi wenyewe tumejiwekea kukaa ndani pamoja na familia zetu.
Watoto washazoea, tunajua watoto wanapenda sana kwenda kuzurura, kutoka kwenda kwa majirani, sijui kuchukua Idi, kudai Idi. Hilo nalo utalidhibiti vipi kwa wanao?
Hilo nalidhibiti vizuri tu. Nitalidhibiti sana kwa sababu hata kama hakuna korona, masuala hayo hapo sisi hatupendelei kupokea Idi.
Wito wako sasa ni upi kwa wananchi wengine ili kujikinga na janga hili?
Wito wangu kwa wananchi, naomba tutulie majumbani mwetu kwa kukimbia maradhi ya korona, tuache kuzurura ovyo.
Jipanga kusherehekea sikukuu hii ya Eid pamoja na familia yetu tu kutokana na janga hili la corona. Tofauti na miaka mingine tumezoea kusherehekea na marafiki, ndugu wengine. Kwa
Kwa hiyo yani mtawaachia watoto waende wakacheze na watoto wengine ama ndo watoto watabaki ndani tu kama?
watoto watabaki ndani tu kutokana na janga hili la corona, kwa sababu ukitoka huko nje huwezi jua umekutana na nani na nani, ili kuepuka maambukizi.
Wito wako sasa kwa wananchi wengine ni upi hasa ili kuweza kujikinga na maradhi haya ambayo yapo?
Na washauri watu wengine washerehekee na familia zao, wasiwaruhusu watoto wao watoke nje, washerehekee wao tu ndani.
Kuhusu sikukuu ya Idi na haya maradhi ya korona, sidhani kama ni muhimu sana kwenda kusherehekea sehemu za watu wengi, kwa sababu sasa hivi maradhi ni mengi. Kwa hiyo inabidi kama mtu ana familia yake, bora asherehekee nyumbani kwake. Mimi na familia yangu tutasherehekea nyumbani, kwa sababu sasa hivi maradhi ni mengi. Kwa hiyo bora mtu ukae nyumbani kwako, mpike vizuri, mnakula vizuri, inatosha.
Ehe, sikukuu utaenda wapi?
Nitabaki nyumbani
Kwa sababu gani ubaki nyumbani wakati siku zote unaenda Kariakoo, unaenda Zanzibar Park?
kwa sababu ya korona.
Ustadhi Hamis Kheri anasema sio lazima kukusanyika kama ilivyozoeleka kwa ajili ya kusherehekea sikukuu hii. Badala yake, watu wenye uwezo wanaweza kuwasaidia wale wasio na uwezo.
Kubwa zaidi tunakaribiwa na siku tukufu ambayo inakamilika utukufu wake baada ya mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhan, ambayo nayo ni Idi al-Fitri. Sasa watukufu wa Islam, ni vyema tukafata maagizo ya wataalamu pamoja na maagizo ya viongozi mbalimbali juu ya hali halisi ya maradhi tuliokuwa nayo ya COVID-19 ambayo yameikumba jamii au yamezikumba dunia au yamezikumba nchi mbalimbali. Kwa hiyo kutokana na hali, kwa mujibu wa Uislamu, tunawajibika kuisherehekea Idi, kutembeleana, kufurahiana, kuswali pamoja, kuwa na mujtamaa mzuri mwingi wa kila aina, kulahikiana, na haya ni katika mambo ya Uislamu, na hapa ndo yanapotimia mapenzi ya Uislamu hasa. Lakini kutokana na hali halisi hii, na viongozi wetu tayari wameshatupa green light ya mwendo halisi ya maradhi yalivyo, kwa hiyo vipi wanatutaka tuwe? Basi ningependa kuwaasa au kuwapa at least Waislamu wote kwa jumla namna ya kupokea hali halisi ambayo viongozi wetu na wataalamu wengine wa afya wametutaka, basi tukubaliane nayo hali hiyo, sababu tunaelezwa kwa mujibu wa Uislamu, hudhu hidhrakum, chukueni hadhari zenu. Idi itakuja kisha itaondoka, lakini maradhi yapo, lau kama yatakuja yatawa effect watu, ina maana dhara itapatikana. Kwa hiyo Uislamu Hauko tayari kukubali dhara likatokea kwa Waislamu wengine kwa sababu ya furaha ya muda mfupi tu. Na ndio maana Uislamu umekubali kuweka dharura katika ibada mbalimbali, Uislamu umekubali kuweka dharura katika mambo tofauti. Kwa hiyo hili nalo la kusherekea siku ya Idi sio geni kwa dharura. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu wote wakubaliane na hii hali halisi ya muda tu. Huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa afwa na wepesi masiku yanayokuja mbeleni, nayo basi tutaweza kusherehekea kwa kadiri ambavyo tunaweza, lakini Uislamu wetu au sherehe zetu zisivuke hatua tulioambiwa. Watu wasipiane mikono, watu wavae barakoa kila wakati, kwa sababu huwezi kumjua nani ameathirika, huwezi kumjua nani anaweza kuchangia wewe ukadhurika, huwezi kujua nani yumo katika hali ya maambukizi. Kwa hiyo hatua yote ya kujidhuru Uislamu umekataza, na haya ametueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila hali. Kwa hiyo Waislamu hawatakiwi wapate dhara, Waislamu hawatakiwi wajidhuru, na sio Muislamu tu, kila kiumbe penye dhara akiingia kwa makusudi, kwa kusudia, ina maana faqad dhalama nafsa, huyo anaitwa kajidhulumu. Na mwenye kujidhulumu yoyote, ina maana tayari katangaza vita baina yake na baina ya Mola wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamtazami mtu huyo kwa kuvuka maagizo yake, kwani yeye ndo alomuumba kiumbe na akamtahadharisha, akampa kheri yake na akampa shari yake. Kheri aichukue vipi na shari aichukue vipi? Kwa hiyo tuepukeni kwa kila ambayo yanaweza kuchangia kwa namna moja au nyingine kutuletea madhara au kuenea maambukizi kwa jamii zetu, watoto wetu, ndugu na jamaa. Basi tuyavukeni na tuepukeni, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kheri na saada na wepesi kwa furaha zetu na kwa idi yetu na kwa maombi yetu. Mwenyezi Mungu iwe sababu ya kutuondolea janga hili zito la maradhi ya korona. Kweli kuna mambo mengi ambayo ni muhimu sana yanapatikana katika siku ile moja tu au katika zile siku mbili tatu tu, hasa maskini, mafakiri, wajane, wafungwa, mayatima. Huwa ni sababu yao nao kufarajika kutoka kwa matajiri au kutoka kwa watu wenye uwezo baada ya kumaliza au kukamilika kwa mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo kwa mimi maoni yangu, na waomba wenye uwezo wasisite kuonyesha ujasiri wao, kuonyesha hamzao, kuonyesha mapenzi yao, hasa kwa wale waliokuwa hawana uwezo, wawafikie mapema, lakini hali ya kuwa wanajichunga na wanachunga nadhari zao pamoja na watu wao au pamoja na watu wanaowaendea, kuwatasadakia mapema na waepuke suala la lazima kukusanyika, kwa sababu lile ni suala la sunna, lakini maradhi tutasema ni fardhi, kwa sababu ukijipatia maradhi ina maana umefanya jambo la dhara kubwa. Kwa hiyo sunna, fardhi inafatwa, sunna inawachwa kwa dharura. Kwa hiyo watu wawaone watu wa kuwasaidia mapema. Kama una tabia kuwakushanya ukawalisha, wape kikiwa kibichi. Una kawaida ya kupita ukawapa pesa kwa namna fulani, wape katika wakati wa mapema, hali ya kuwa unatumia hadhari mbalimbali na kuwashajiisha watu wengine. Kwa hiyo watu wazitumie fursa hizi kwa uwezo wao, waheshimiwa, wenye pesa, matajiri, wafanyabiashara na watu wengi mbalimbali. Wasiache hii fursa ya kuwatasadakia maskini, wasiache hii fursa ya kuwasaidia wasiojiweza. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fakiri na maskini anapokosa sadaka ya kusaidiwa au ya kuwezeshwa katika wakati mgumu, hususan katika kipindi hichi cha furaha ya Idi, huwa wanalalamika nao, wanasema sisi Mwenyezi Mungu ametusahau au ameghafilika nasi. Mungu anasema kalla bal la tukrimuna alyatim wala tahaduna ala taami almiskin wa taakuluna turatha aklan lamma. Kwa hiyo wazitumie fursa za haya, wawaone maskini, wawaone mafakiri, lakini wachunge hadhari ili matatizo yasije yakatokea kwa wao, yakatokea na kwa watu wengine.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, wewe je, umejipanga vipi kusherehekea sikukuu hii ya Eid el-Fitri? Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.